Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia wakati wowote mahali ulipo bila kutafuta na kuhangaika. Sisi kama kawaida ni Congo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa bila kuponda muda. Leo hii ni tarehe 17 mwezi ni wa 9 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuthibitishwa katika maeneo kadhaa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23. Habari zetu bila kuponda muda, acha tuzianzie huku Haut Plateau katika tarafa la Fizi, Mwenga na Uvira ambapo adui anaendelea kusonga mbele kuingia misitu na milima iliyo karibu na mji wa Uvira, Makobola, Baraka na Fizi. Wanaendelea kujikusanya sanya wakielekea maeneo hayo. Kwa hivyo inatakikana wazalendo, jeshi la taifa pamoja na jeshi la Burundi wawe macho na kujua hali vile ilivyo.
Habari ya kuamka watoto wa jambo jambo groupe, habari ya kuamka watoto wa Kongo. Sawa, nilitaka kuwapasha habari ya alerte kwamba adui ameonekana Kikozi. Nayua mnayua Kikozi ni fasi unainukia unapanda Makobola, Makobola unaingia mlima Makobola kule yulu Kirambi kule unapanda, kisha unaingia Mugula, kutoka Mugula unaingia Kikozi. Donc adui ametoka parti banaita Kashembwe, adui ametoka parti banaita Kashembwe na zile eneo za Kahuna, na unaingia tena fasi ambapo banaita Namaramara, kule kote njo kwenye adui ametoka kuonekana Kikozi. Ameonekana leo siku ya pili tariki 16 2025, leo hii tarehe 16 mwezi wa 9 2025 njo adui imeonekana kule Kikozi. Kwa hiyo mwatasikia hii habari haitumani mwingine group, mwanaongea ni Alshabab. Mchana mwema na kazi nzuri kwa wazalendo, asante.
Habari yenu group, habari yenu. Mmeshinda bie humu, mmeshinda bie. Niko na inform hivi ningependa niwapatie kama mnaweza partager kwa batu wengine bebiko muzingine magroupe unapima kuipartager juu make mouvement yetu muona huku magoteza Bulongo juu siko Beni siko niko Bulongo. Mouvement inaonyesha ke M23 inaingia deja Bulongo Beni juu ba watu ba nani ba huyu nani njo nani huyu watu ba huyu nani mwenye parke kama njo sio Demerode aba ba garde parke vyo ningiza basoda Beni mukora bachunguza bie vyo ningiza basoda Beni vinakuya wanafunika wale basoda wanavala hizi ma njo zile wanaita makalashi zeze naonesha mecho tiki nero wanakondre nao huko ba wale ba garde park maybe kuna baingiza kila siku asubuhi tu sana asubuhi asubuhi vile napita hapa na vile nashukia Beni Na hawazoe kupita vile na magari za mingi. Maybe kunashuka na magari za mingi, wanashuka nabo. Tunawaza tiakose ni bagarde parke, me tusha constate ke iko wale watu. Iko wale watu il faut mnapane hii message ifikie hata magroupe de pression ziko mu vile ya Butembo, vile ya Beni, bayue ke Beni inataa banewa na gouverneur wa Beni mwenyewe. Huyu gouverneur mwenyewe Beni mwali toka Goma ule alivukia huku hapa sasa hivi, alivukia Kasindi na selogizi tu unasikia marime inaonekana yena ni huyu njo nani Kabila na nani na njo nani huyu ye Nanga viko Kasindi na balikia onana na gouverneur. Gouverneur nomba anakamatiwa, anasema bien juu alipitia huku sasa hivi na watu wa Kasindi wakasema inaonekana Nanga alikuwa niko Kasindi na Kabila nero sie tuliona njo gouverneur niko napita. Gouverneur njo alipitia Kasindi, inaonekana kevi nongea na nani na Nanga make wanataka kia bana pa Beni na bake bana Beni deja Butembo naye imebaniwa. Selo hii message yenyewe nimepata hapa, hii nani ya formation ya groupe de pression kwa gizi wanasema pale hivi hapa wanasema vyote hapa ni kweli juu deja tusha constate ke mwingine na banewa. Na watu wa mingi huku kulikuwa garsoma hivi alitoka makoteza kule Bukavu, yeye amesema aseme ashaona deja suspect, ashaona na bakodo wewe vingine vingine wewe alikuwa na viko kule M23, aliona mtu mmoja njo message njo ile mko na mnajua ke kabisa Beni huku Bulongo huku make danger bena bane donge batafata bana wagizi walisema se tu banezi bana Beni na nani na Butembo bila masasi, inaonesha ke viko na tavu kia sasa Butembo ilifoke nani makamyuzi za bakodo zikipita magroupe de pression mnashikaza wale watu mnaja babana mnabauliza kama iko watu gani na batuoneshe masura zao juu viko na vicha masura wanavuka wanavicha masura kama hawafikia Beni saa zingine viko mwa hii njia ya nani hapa muparki mwa njia ya kwendia Beni ya kutoka Bulungu paka Beni juu viko navuka sana na hati yako na ba garde parke na viko navukia Beni watu wa mingi sana hapana hati hao waona inakuwa turu ya kwanza. Ndio maana mimi napana hii message kama mtai partager kwa watu wa mingi wasikie. Watu wa mingi wasikie juu kwa gizi nimeona tu kama groupe de pression inaweza kutusaidia, kama tunaweza kutusaidia sie peke peke, il faut message hii inafika kwa magroupe de pression, wanaangalia gizi ya kujipanga mbio, kama ni wazalendo wanaangalia gizi ya kujipanga mbio juu mugine inataka baniwa, mugine inataka baniwa nero. Huyu nani huyu munani huyu kama njoo gouverneur huyu wa Beni huyu kwa mtu mbaya sana juu ametoka kuvukia huku, alitoka kama juzi juzi ndio alitoka huku kama iko juzi juzi pale ndio alitoka huku na alivukia Kasindi. Stelo Marime Nanga alikuwa niko Kasindi, alitokelea Uganda. Naro mwingine inatabaniwa, watu wajiprepare sana, watu wafae ange sana. Leo message mimi napatia watu juu haiko vitu vya kawaida kabisa. Aba wanani wanavukisha basoda vile biko navuka wanaacha basoda mpaka mimi najiuliza ba garde park banezi kwa ba mingi hivi kaba akapita hapa mugari mu magari za mingi saa zile zile biko nakuwa napita nazo hapa. Elfu mnatuma message ile nimewambia mwake misi donge sijisikie BSLO wagizi biko na fama movement zao huku. Nao mwangalie bie mutume message mpartage message ifikie ko magroupe de pression kama ni kutetea mugine ya Beni bajipange mbio sana tena hizi siku bila ma donge wananja chunguza mbio juu gouverneur ule iko mtu mbaya. Alikimbiaka kweli, alikimbiaka me ashajikuta anaingia mwavu.
Ashajikuta naingia mwabo. Deja Beni ishauzishiwa zamani, ilifo watu wanaangalia gizi yako jipambania juu hatuwezi tika kutawaliwa na Batusi ama hii M23 juu wale wanatesa. Ukauliza watu bebiko Goma, watu bebiko Goma, unapima kuuliza selo gizi maisha hivi kuna vivre mugoma iko maisha mwa donge mwa makali unahumbiwa fimbo paka unakufa mshere. Na watu wasawa wale unakuwa uko na mali yako mtu wangu, mali yako muna donge bana fika tu banaweza fika na mduka wanakulomba makuta au wanaweza kukuta munjia tu na telefoni yako, tupatie ile telefoni macho unafuata ipana pale pale. Ndio kabisa wanaume wanataka vukia huku, wanaume wanataka vukia huku. Mpartage message make message ifikie kila magrupe zote, kama uko mgrupe mwa hivi ile wavae mwele na mwele nyingine nao watavae donge message ifike mbali sana. Juu Beni mimi naenda ke Beni nataka abanewa na huku deja kusha kwa marimere za mingi sana.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo. Sina la ziada na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.